Ni muda wa kazi kwa Wema Sepetu. Yeye mwenyewe anasema I'm back like I never left, kwa maana ya kwamba nimerejea kama vile sikuondoka, au sio bwana? Nina energy kama zote za kufanya kazi na sasa hivi ni muda wa kazi. Yale yote yaliyoniliza zamani, yaliyonifanya niumie, yaliyonifanya niteseke, nipate shida, yamepita na sasa hivi nimefungua ukurasa mpya. Maneno ya Wema Sepetu, by the way, kwenye video ambayo tutakuwekea hapo mbele kuitazama, ambayo yeye mwenyewe ameweka kupitia Instagram yake, alikuwa live wakati akifanya interview pale Global TV.
Yeah, na nimependa kusikia anasema kwa wale ambao walihisi kwamba Wema kwishnei wajifikirie mara mbili. Yaani pengine kuna watu walikaa chini wakawaza da, Wema ndio basi tena, ameshapoteza na hana chochote kile. Anawaambia kwamba wajifikirie mara mbili na yeye amekuja. Mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu najua tulizungumza muda mrefu sana hapa. Kuna wakati Wema alikuwa na mambo mazuri kabisa, ana mipango ambayo aliipanga ya kueleweka. Katikati hapa kutokea mashida hapa na pale, basi ikawa shida huku nenda rudi, Wema hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi right now tunaona kabisa Wema yupo katika mstari ambao ni wa kijani. Unajua zile rangi ya kijani namwakia kabisa, na kiukweli najua mashabiki wa Wema, lakini pia na hata wale wadau wa filamu sasa hivi wako na furaha kumwona Wema anakuja kama vile hakuwepo. Na
Na hii nimependa kwa sababu sasa hivi amerejea kule ambako tumemzoea huku kuliko mtambulisha. Wema ametambulika kama mwigizaji, ukiacha masuala ya umisi na masuala mengine, masuala ambayo yalimpa kipato kikubwa na kumfanya na kuyafanya kama kazi yake ya kudumu, ambayo kazi inamuingiza kipato ni masuala ya movie. Haya mengine tu yamekuja kama kuingilia, lakini na kuharibu maisha yake sometimes, au sio? So amerejea kule kwenye movie na ndio maana anafanya tukio kubwa Jumamosi ya wiki hii kwa ajili ya kutafuta vipaji vya waigizaji kwenye series yake mpya ambayo anataka kuiandaa. Na hii sasa hivi ni Wema Empire kupitia Wema Empire.
Yeah, nimependa energy yake ambayo yuko nayo. Unajua Wema kuna siku ile baada ya hizi shida kutokea alisema kwamba anaamua kupumzika, kujiweka mbali kidogo na labda mitandao nini. Sasa ile iliwapa watu mawazo mengi sana, hasa wale mashabiki wa Wema kwamba huyu mwanamke anapumzika kwa muda gani? Anakaa pending kwa muda gani? Kwa sababu watu walishamzoea kumuona Wema akifanya kazi, akipost picha, anatokea huku na huku na huku na vitu kama hivyo. So baada ya kutangaza kwamba yeye anakaa pembeni kidogo anajipumzisha, yakaibuka mengi sana, watu mawazo mengi kwamba kwa nini Wema anapumzika, atakaa huko pembeni kwa muda gani? Lakini right now nadhani itakuwa ni habari njema kwamba Wema anasema mwenyewe amekuja na amekuja kweli kweli. Na of course kuna mengi makubwa anakuja nayo, na ile la kuinua vipaji sasa vya waigizaji ni kubwa zaidi kwake.
Yeah. So kusisitiza hilo, tazama video hii ya kwako mwenyewe Wema Sepetu ambayo alikuwa live kupitia Instagram ambapo wakati anafanya interview, na haya ni maneno mazito kabisa ambayo yeye mwenyewe ameweza kuyaongea. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi na habari mpya kila wakati. Weka mtazamo wako kuhusiana na hayo maneno ya Wema Sepetu hapo and then share kwa mwingine, au sio?
Kama kuna taasisi yoyote, mimi nimeshasikia kuna watu Facebook, sawa, wanajifanya kwamba wanachukua wasanii.
Ndio. Mm. Wana charge.
Mimi kwanza, big something that you guys have to understand, siko Facebook.
Yeah. Okay.
I only have a fan page.
Mm.
Wale Wema Sepetu wote ambao wanaonekana wako Facebook, it's not me.
That's not you, yeah. We understand.
Yani hawa ni mafraud. Kwa hiyo watu wameshaanza, sijui wengine wanafanya mikopo, wengine wanasema sijui wanachukua waigizaji.
Yaani watu wamejifungulia. Yes.
No, mimi kwangu you don't pay. You don't pay, lakini unakuja kupata elimu.
Okay. You don't pay nothing.
Kesho kesho kutwa unaweza kujipatia ajira.
Bora tuzungumzie jinsi anavyowapata, namna atakavyofanya mpaka awapate hao.
Ninaweza kusema
Okay.
Tuelezee itakuwa kuwaje na wapi, lini, nini.
Itakapokuwa sasa.
Okay. So far hiyo tunakuja kwenye hii issue ya kesho.
Yes.
Tunataka, I mean, mnataka kujua jinsi nilivyopata hawa ambaye niko nao na hawa wengine.
Alafu na hao wengine watakaopata.
Mimi naweza kusema kwamba director wangu mawasiliano yake yako ya kwangu mimi yako kidogo kwenye
Neema Panya.
Yeah.
mabano, lakini yes, lakini Neema mawasiliano yake yako and most people wanajua.
Yeah. Available.
Kwa hiyo tumekuwa tukipokea calls, you invite them over, wanakuja, unamwangalia, unamtathmini, you talk to them, unamwambia yes, unamwambia kwamba unaanza kuja Mazoezini.
Unasikiliza uwezo wao.
So anaanza kutake part kwenye mazoezi mdogo mdogo hivyo. Kutakuwa kuna vi clips hapa na pale tunavishuti, kuna vi project vyetu vingi ambavyo tunavyo, which nitasema baadaye platform ambayo tutakuwa tunavi display.
Okay. Yes.
So far we've been doing that, lakini nikasema kwamba sasa hivi tunaenda kushoot series. For a very long time, nadhani tokea nimeshinda best actress last year, nilisema kwamba I have a project
After that, yeah, last year, yeah.
Yes.
Coming.
series yangu, tamthilia. Sitaisema sasa hivi sababu it can be that, it can be any other thing.
Iko chini ya carpet.
Iko chini ya carpet, lakini ni series kubwa sana. It's been something ambayo nimekuwa niki dream of. Tukikaa na Tyler Perry wangu hapa, namwambia, "Mungu wangu, lini tunaifanya hii kitu?
Kwa hivi.
When are we going to do it?" And ananiambia, "No, it's okay." Sasa hapa katikati, nimepata matatizo as a human being kidogo. I had my ups and downs.
No, yeah.
Nimekuwa tormented, nimekuwa kidogo demoralized as a person.
Yeah. I know.
Kwa hiyo I stepped back.
You're getting better. I know.
Yes.
I stepped back and nikasema I need a break.
Rudisha nyuma. Yeah.
Na kila binadamu nahisi anahitaji
Yeah.
anaitaka.
Anapoona mambo hayako sawa.
Ukiwa unahisi kwamba right now I cannot think straight, I cannot move forward, siwezi kufikiria kitu, naweza nikasema kwamba yani siko sawa.
Yeah, nahitaji kupumzika. Siko sawa.
You need to give yourself time.
Yeah, time.
Give yourself time uweze kujirevive, ujue exactly, ujue nini unafanya next.
Ukijitathmini vizuri. Yes. Fanya, yes.
So nikasema I'm not going to make anything hold me back.
Yes.
Yani sitoacha anything in hold back.
Sitokubali kitu kinizuie mimi.
And I'm telling this to the world. Kama kuna mtu alidhani kwamba Wema is broken, think twice.
Yes.
Think again.
Nice.
Kwa sababu she is not broken.
Wema, she's not broken.
She is back, baby.
She's right here.
She's back right here, right now.
Back like never before.
Nice.
Eh.
Back like I never left.
Oh my, I like that.
Kwa hiyo yani I am back and I am back and I'm gonna do it bigger and better.
Safi, go girl. Go girl. Go girl. Do it bigger. Oh my God.
So
I love this.
tulivorudi, tukasema, nimekaa na my team.
I can feel it. I can feel that.
I am, trust me, it's coming right from the
I know.
I can feel it.
heart because Bori, I've been through hell.
I can feel it. I see it.
I know.
Yeah.
I know.
I've been through hell, God knows.
I know. I know.
Yani Mungu anajua. If I think about it, and I said I'm not gonna cry.
Bado umevuka. Yeah.
I cried too many times.
Safi sana. Yeah.
I have done it all and I am not gonna do it again.
I love that.
Kama nimefanya, nimeshafanya, it's done, it's gone.
Yeah. It's done. It's over.
Right now we're back and we are doing this.
We want to do work.
Yeah.
We want to do work right now.
So nilivyokaa na timu yangu with my cabinet and tukakaa tukafikiria tukasema, okay, we're gonna do this series.
Safi. Safi.
And since tunataka kuendelea kupata watu wengi zaidi, tutafanya auditions kwa sababu hii,
Wengi.
Ambayo kesho.
yes, ambayo ndo kesho.